Pointi ya pili au siri ya pili, mystery ya pili, nani aliyekutuma kwenye utumishi wako? Nani aliyekutuma kwenye utumishi wako? Who sent you? Nani kakutuma? Wengi hatufahamu nani katutuma. Wengi hatufahamu nani katuajiri. Hatujui. Tunafikiri ni mchungaji Mwakipesile katuajiri. Tunafikiri ni mchungaji Mwamkasa aliniappoint nikawa mchungaji. No, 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 no. Samueli alipaka mafuta Daudi. Kwenye Zaburi hiyo Mungu anasema mimi ndo nimempaka mafuta. Sio Samueli kamwajiri Daudi, Mungu kamwajiri Daudi. Sio, unanielewa? Kwa futa ideas na kwamba mtu anakuajiri. Inaweza nikawa mimi nimekusogeza kwenye vyombo upige, lakini si mimi nimekuleta upige, ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa anza kufunguka kuona mkakati wa Mungu kwamba nimekuja hapa, nimefikaje hapa? Ndio maana siku zote najishangaga hata mimi kwamba Mungu, nimefikaje hapa nilipofika? Yaani imefikiaje mimi nahubiri hapa? Nakaaga naanza kushangaa kwamba Mungu, nalia kwa Mungu, nimefikaje? Yaani najishangaa tu, najishangaa tu, najishangaa tu. Sawa? Mimi sikuwahi kutegemea nitahubiri Jumanne. Marehemu alinizoesha Jumapili, Jumapili ndo anitaarifu imani utasimama. Kwa nikajua Jumanne mimi sihubiri. Kuna siku moja nikaja hapa, nimeshika notebook yangu, nimeshika na peni yangu, nikitegemea kufundishwa Jumanne. Nimekaa pale, sijaangalia ratiba, sijaangalia chochote. Kwa sababu najua it is impossible kuniambia Jumanne nihubiri, kwa sababu mimi sihubiri Jumanne bana. Kwa mchungaji kama ataniambia atanitaarifu. Siku hiyo miguu ilisha nguvu. Mikono ilisha nguvu. Nashtukia tu leo anahubiri fulani. Sijajiandaa. Sijafanya chochote. Nilikaa dakika kama 2 hivi kimya. Naangalia nyuma, naangalia mbele. Naangalia labda kuna imani mwingine au ni vipi? Brother Bo alikuwa amekaa pale akainamisha kichwa kwamba udogo amechanganyikiwa sasa hivi. Inaonekana hakujiandaa, hakutegemea hili jambo. Na kweli sikutegemea, sikutegemea kabisa. Jumanne sikutegemea. Kwa sababu najua basi ni kuhubiri na kuondoka, labda ndio hivyo tu. Lakini nasukumwa tu na Mungu hivyo hivyo tu. Mungu anipeleka ambapo mimi hata sikujui, hata sitaki. Ikabidi nisimame. Ikabidi nisimame. Nikasema Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie. Nikafundisha, nakumbuka nilifundisha maagizo binafsi siku hiyo kwa mara ya kwanza Jumanne. Nimetoka pale nashangaa neno limepata kibali kwa watu, limepata kibali, wamefurahia, mtumishi nipatie somo, mtumishi nipatie somo. Nikashangaa. Nikasema hata sikuliandika, sasa nitapatieje? Sikuliandika. Nikaa nimeondoka, napigiwa simu, mchungaji anasema umenibariki sana. Naomba Jumapili usimame tena ufundishe ili tukiwa tumejaa tujifunze. Nikasema Mungu asante. Nikasema Mungu alipeleka wapi? Ndio nikaanza kuandika vizuri kwa ndaso. Kwa kuna sehemu utapelekwa na Mungu hata hauelewi. Sawa, atakuleta mtu lakini si mtu amekuleta, ni Mungu amekuleta. Mwakipesile atakuwa point, lakini si Mwakipesile, ni Mungu amekuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza kutambua umuhimu au siri ambazo zimefichika kwenye utumishi wako. Nani anakutuma? Nani anakutuma? Yeremia anaitwa, anaambiwa nakutuma. Mungu anamwambia nakutuma. Musa anaitwa, anaambiwa nakutuma. Mungu anamwambia nakutuma. Yesu mwenyewe alijitambua nani amemtuma. Alijua nani katumwa na nani. Alikuwa anaongea mara kwa mara, niyatendaye haya si ya kwangu, ni ya Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya Baba, si ya kwangu. Alikuwa anarudia sana, anarudia sana. Chakula cha kwangu mimi sio hicho, ninacho cha kwangu, niyatende mapenzi ya Mungu, niyamalize kazi yake, niimalize. Anajua nani kamtuma.
Wewe unajua nani amekutuma? Unaimba kwaya, nani kakutuma? Au ni mama fulani amekuleta kwenye kwaya? Ndio unavyojua, umeishia hapo kuelewa. Usijue nyuma ya hapo ni Mungu kakuleta uimbe kwaya. Nyuma ya hapo ni Mungu amekuleta ufanye usafi, ni Mungu amekuleta. Nyuma ya hapo ndio Mungu kakupa ushemasi. Nyuma ya hapo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuona hivyo, tuanze kuona hivyo. Kwa sababu gani? Nilikwambia hivi, usipojua nani anakutuma, anayekutumaga mara zote, anayekutuma Mungu Jehova Yire, Jehova Shama, anaanziaga na kazi ndogo sana sana, kazi ya aibu, mara nyingine ya aibu sana. Atakutoa hapo, atakuleta kwenye uzee wa kanisa. Ila wewe ukijitazama umri unahisi labda hapa ndio mwisho. Kwa Mungu hakuna wakati, hakuna wakati. Anza kufahamu kana kwamba Mungu ameleta hapa, yeye ni wa hatua kwa hatua, utukufu kwa utukufu, utukufu kwa utukufu. Anaanza chini, hicho hicho kidogo, anakuanzia hapo kukupeleka. Na the more Mungu anapokuinua, jaribu kushuka kadri utakavyoweza, jaribu kushuka kadri utakavyoweza katika mambo yote. Mungu anapoanza kukuinua, hatua ya kwanza, kadri utakavyoweza, shuka kadri utakavyoweza. Anasema anawapinga wanaojikweza, wanaonyenyekea anawainua. God resists the proud. Resist ina maana anakupinga. Sasa just imagine unapingana na Mungu. Fikiria unapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutambua nani kakutuma, nani amekutuma kwenye utumishi wako huo. Ukijua hivyo utateki serious kazi ya Mungu. Ndio maana watu wananishangaga mimi. Ndio maana nasisitizaga sana kwamba jamani, tafadhali mkitaka kunisaidia maisha yangu, please msitangulize taaluma yangu ya wanasheria kabla ya kazi ya Mungu. Yaani mkianza kuliwekea hicho mbele kibao hicho ndio ambacho nitakuwa ninakiona, si ya Mungu tena, nitajisahau. Na nikisimama kwa Mungu sitamwambia habari za digrii ya sheria hata siku moja. Haipo. Kwamba Mungu nilisoma digrii ya sheria Mlimani, Mungu nilisoma na law school ya advocate, Mungu nilisoma. Hataki hizo habari. Anachotaka kazi niliyokutuma, kazi niliyokutuma umeimaliza, umeifanyeje? Ndio hicho atauliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kutambua siri iliyofichika ya nani kakutuma kwenye uzee wa kanisa. Nani kakutuma? Je, ni mtu? Kama ni mtu utaacha kesho, kesho utaacha, utaacha kabisa. Kama ni Mungu utafanya anyhow, vyovyote vile, mpaka damu itakutoka, utafanya, utafanya tu. Utapigwa mawe, utafanya tu kwa machozi. Kwa nini? Yeremia ilimkuta, alijua nani kamtuma. Ukisoma ni Yeremia 20 kama sijakosea, Yeremia 20 mstari sikumbuki. Ukisoma habari za Yeremia, kuna wakati alifikia akaanza kulaumu, Mungu umeniadaa nami nimeadaika, wewe una nguvu kunishinda mimi na umeshinda. Kwa nini nashutumiwa kwa neno lako? Yaani nahubiri afu nashutumiwa. Yaani kazi yako inaniingiza kwenye majuto na mateso. Yeremia analia, analia kwa Mungu, nilikataaga tangu mwanzo, sitaki. Unaona, umeniadaa, nimeingia kwenye kazi yako, ndo haya yapata. Kwa nini Mungu? Anasema hata akijaribu kuacha anashindwa, inabidi aendelee tu. Kwa sababu gani? Yupo aliyemtuma ambaye ana nguvu kuliko yeye. Anasema ukijua aliyekutuma, ukijua hautaacha, hautaacha. Ni vigumu sana. Kuna kipindi nikipitia, nilisema God, I'm putting my Bible under my bed. Nilisema kabisa, Mungu, Biblia yangu naiweka chini ya kitanda, sitahubiri tena, sitahubiri tena. Kesho naambiwa kuhubiri, nachukua Biblia nakuja hivyo hivyo, nakuja, tafanyaje? Nakuja, tafanyaje? Unakuja na machozi hivyo hivyo, kwa sababu ni kitu kakiweka ndani. Mungu lazima tu nifanye, nitafanyeje sasa?
Unakuja hivyo hivyo. Kesho tena ukitoka kwa Mungu sihubiri tena, siendi tena. Anakuja tena, unaenda tena. Basi Mungu, basi nitafanyeje? Kwa sababu gani? Yupo aliyenituma, si Mwalukasa, si Mwakipesile, si mama nani wala mama nani. Jehova kanituma. Anasema tazama, nimetia maneno katika kinywa chako. Nenda, nenda, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sio tu nenda, anasema utakataliwa, watawaudhi, lakini anakwambia nenda, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, nenda, nenda. Usichoke katika kazi hii. Unapojua siri ya nani kakutuma kwenye utumishi, hautachoka, utaenda, utaenda, utaenda tu, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda tu. Ukitaka ujue, fuatilia wachungaji, kawaulize ni shuhuda zao, utajifunza. Wengine walikuwa wanatamani hata kufunga makanisa kwa sababu wanaona kazi ni ngumu, lakini akikumbuka aliyemtuma, hakuna namna, hakuna namna, inabidi uende ufungue kanisa tu, uwasubiri kondoo. Kwa sababu gani? Lisha kondoo wangu. Petro, je, unanipenda? Bwana nakupenda. Narudia tena, Petro, unanipenda? Ndio nakupenda Bwana. Mara ya tatu, Bwana wewe wajua. Mungu akasema, wewe kama unanipenda, lisha kondoo wangu, kalishe kondoo wangu, kafanye kazi yangu. Manake kama unanipenda, fanya kazi yangu. Ni vigumu, lakini nenda kafanye. Bwana, kwaya ni ngumu, kaimbe, kaimbe, nimekutuma kaimbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuanze kutambua siri iliyofichika ya nani katutuma. Nani katutuma? Anasema kama ambavyo mimi niye, yani anazungumzia Baba kamtuma, anasema na mimi nawatuma nyie. Anatuma sisi, nendeni ulimwenguni. Anasema nawatuma katikati ya mbwa mwitu. Anatuwatahadharisha kabisa, lakini twende bado, twende bado. Anasema heri mtu yule ambaye ataudhiwa kwa ajili ya Injili, ana thawabu nyingi. Yaani anasema furahi sana unapoudhiwa kwa habari ya kazi ya Mungu. Anasema furahi sana, umemgusa shetani. Ukiona ni sikia, nimewahi kukwambia hivi, ukiona huduma yako ni shwari, kimya, shwari, anza kuweka some doubts, mashaka. Unaenda smooth kwenye huduma yako, mteremko, anza kuweka maswali, unayemtumikia ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujua nani kakutuma. Kuna wengine ametumwa na mtu, kuna mwingine kajituma, kuna mwingine katumwa na Jehova Shama. Ukitumwa na mtu utaacha, ukijituma utaacha. Hebu nikusomee kifungu hichi kwa sababu sitaki kipite kabla hatujakisoma. Tufungue Ezekiel. Ezekiel 13. Ezekiel 13 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 8. Ezekiel 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema hivi: kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wa manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Mstari wa 4, E Israeli, manabii wako, E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. Anasema amkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala amkuitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Mstari wa 6, wameona ubatili na uganga na uongo, hao wasemao Bwana asema, lakini Samani, narudia mstari wa 6. Wameona ubatili na uganga wa uongo hao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Nao wamewatumainisha watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Mstari wa 7. Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatahadharisha juu ya mtu ambaye anasema ametumwa na Mungu, lakini si Mungu aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naogopaga sana na nikutahadharisha sana kwa habari ya kumsingizia Roho Mtakatifu au kumkufuru. Nothing is too risky. Hakuna kitu cha hatari kama kumsingizia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini sana. Sisemi usiseme Mungu alisema nami, hapana. Lakini you have to be sure 100% ni Mungu alisema na wewe, ni Mungu alikutuma. Bwana Yesu asifiwe. Usijipeleke. Anasema ole mtu anayesema ametumwa na Mungu lakini hakutumwa na Mungu. Anasema ole wake. Ole ni hatari. Ni Mungu amesema kwa kinywa chake, anasema ole. Kwa kuwa na uhakika anayekutuma ni Mungu kusema. Ukienda mwenyewe utapigwa, shetani atakuonea, utafeli kwenye mishe. Ukienda na Mungu akikutuma utashinda hiyo mishe. Haijalishi kuna ugumu gani, utashinda hiyo kazi. Kama Mungu kweli amekutuma utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuanze kuelewa nani aliyetutuma. Hatutaacha kazi ya Mungu ilale. Hatutaacha. Hatutaacha. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaacha. Nataka niingie pointi ya tatu kwa haraka. Pointi ya tatu, nia yako ni nini kwenye utumishi wako? Nia yako ni nini? Kwa nini unafanya kitu unachokifanya? What are your motives? Nini unakifanya nyuma ya pazia kwenye utumishi wako? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Sikia nikwambie, maisha ya Kristo yote yote alitumika ili Mungu apokee utukufu. Si unanielewa?